Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hello, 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 mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Kwa majina naitwa Vidasta Serivox, ni mtangazaji wako kama kawaida. Siku ya leo ni siku njema kabisa ambayo tumefanikiwa kufika nyumbani kwa Imani Eric Shoo. Ni moja kati ya gospel artist ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye platform sasa hivi ya muziki wa Injili. Kwa siku ya leo tumefanikiwa kumtembelea nyumbani hapa, tunakukaribisha ungane pamoja na sisi. Tazama video hiyo, naamini utaenjoy. Usisahau pia kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili ndugu na jamaa wengine waweze kuona kinachoendelea hapa na madini mazuri yanayotolewa na ndugu yetu. Bwana Imani, karibu sana hapa.
Asante sana.
Nimekukaribisha lakini sisi tumekaribia kwako leo.
Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana. Bwana Imani, tunafurahi sana kukutana na wewe kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefika hapa. Hiki ni kibali. Sisi tunakufahamu kama Imani Eric Shoo ni mwanamuziki, muziki wa Injili. Kwa mtu ambaye anakuona leo, wakufahamu kama Imani ni nani?
Mimi ni mwana wa Mungu. Imani ni mwana wa Mungu. Niko duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi ambalo babangu amenituma kulifanya.
Mwana wa Mungu yuko duniani kutimiza kusudi. Safi kabisa. Katika kitengo cha muziki, sisi ni mwana wa Mungu ndio, lakini sisi tunakujua ni mwimbaji. Sasa kwa nini umechagua kufanya muziki wa Injili?
Sijachagua, nimejikuta tu. Yaani nikisema kwamba nilichagua kuwa hivi nitakuwa nafanya kosa sana, kwa sababu ukweli ni kwamba sikuchagua. Mimi nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani, lakini sio kwamba vitu vya duniani vilikuwa havipo, sio kwamba nilikuwa sioni watu wanafanya mziki wa duniani na wanapata hela labda na umaarufu, lakini tu mimi msukumo wangu, yani kiu yangu ya ndani ilikuwa kwenye kutimiza mapenzi ya Mungu tangu zamani. Yap, na bahati nzuri iko nikajikuta na sauti nzuri, yani sijaifanyia mazoezi fulani, sijaitafuta, labda kuna kitu nilifanya, nilikunywa labda tangawizi, no, nilijikuta tu ninayo, nikajikuta ninajifunza kupiga vyombo vya mziki kwa urahisi, naweza. Kwa hiyo huo msukumo wa ndani ndio umepelekea mpaka leo ninafanya hiki ninachokifanya.
Kwa hiyo unaimba lakini pia unaweza kupiga vyombo vya muziki. Mtazamaji, ni balaa. Huyu mwamba ni hatari sana eh? Utukufu kwa Yesu, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa kwenye kujikuta umejikuta tu unapenda, au kuna mtu alikwambia kwamba unaweza kuimba, au kuna mtu aligundua kwamba huyu Imani anaweza kuimba akakushawishi kufanya hivyo? Ni nani alikuinspire?
Okay, kusema ukweli nilipokuwa nasali, yani ambapo nilizaliwa na nikawa naabudu, opportunity ya kujifunza mziki especially kwa watoto haikuwepo, kwa sababu kwa kipindi kile, sasa sijui ni mpaka sasa hivi, lakini kwa kipindi kile watoto ndio walikuwa wanaharibu vyombo kanisani. Unajua, kwa hiyo ilikuwa ukionekana umegusa chombo cha kanisa, ninaamini huyu mtu atakuwa hai mpaka sasa hivi, kwa hiyo nisingependa kumtaja, lakini kulikuwa na mwalimu mmoja wa kwaya, yani ilikuwa ukigusa chombo cha kanisani anakufuata anakuja kukufukuza na kafimbo, nasikia tu kuna fimbo ya mgongo. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kuacha, lakini nilikuwa napenda, unajua kila mtu anaenda kupiga chombo, napenda tu, napenda, yani napenda, naweza nikamtoroka mama akanitafuta hata mpaka usiku niko kwenye ngoma, atanikuta kwenye ngoma. Na kanisani walikuwa wamenibatiza jina Dididi kwa sababu nilikuwa sisikii, siwezi kusema neno ngoma kabisa, ile ngoma au sijui nilikuwa sijui, lakini kwa sababu zilikuwa zinalia D, kwa hiyo nilikuwa naitwa Dididi. Kwa hiyo ndio hivyo. Otherwise kadri ambavyo nikazidi kukua, nimepata inspiration kutoka kwa watu mbalimbali. Mamangu mimi alikuwa anaimba praise team. Yes, mamangu alikuwa anaimba praise team. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao wameniinspire na wamenitia moyo sana mpaka hapa. Lakini Askofu Samsoni wa kanisa la Mwanza, pia mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Mwanza, pia ni mtu ambaye yani nisipomshukuru nitakuwa na nilia, kwa sababu yeye ndo alianza kunifundisha zile basics za kinanda za mwanzo kabisa, kwamba hapo unashika hivi, hapo unashika hivi, na watu wengine wengi.
Asante sana. Shukrani kwa mama, shukrani kwa askofu.
Lakini pia shukrani kwa mwalimu aliyekuwa na kukimbiza na kuchapa, kwa sababu inawezekana alikupa discipline ya kuviheshimu vyombo vya muziki. Ni vyombo gani vya muziki unaweza kufanya?
Ninapiga ngoma, ninapiga kinanda, ninapiga bass guitar, napiga acoustic pia, violin kwa mbali na filimbi pia kwa mbali.
Haushikiki? Ndugu mtazamaji, mimi nimewahi kuaso kujifunza kinanda tu, niliteseka sana na mpaka leo sija master. Lakini wanapiga vyombo zaidi ya 5. Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Safi sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo mtu anaweza kukutumia mahali popote kwa kupiga mziki au kuimba, inawezekana.
Kwa sasa hapana, kwa sababu okay, mimi sasa sijui nitumie kauli gani hapo. Mimi ninaimba sawa, lakini commitment yangu kubwa ya kupiga vyombo vya mziki iko kanisani kwetu. Na wakati ninajifunza kwa mfano kinanda, sikujifunza kama chombo cha kuingizia hela. Yani sikujifunza kama mimi, bidii yangu yote ya kutaka kufahamu kinanda ilikuwa ni ili niweze kumwabudu Mungu vizuri. This one is true kabisa. Yani sikujifunza kinanda ili nije kuwa napiga kwenye matamasha kabisa. Nilijifunza kinanda kwa sababu na mimi nimekuwa serious na kinanda baada ya kuwa serious na Mungu pia. Wakati niko Mwanza nilikuwa napiga kawaida, of course nilikuwa mdogo. Baada ya kuhamia huku, nadhani ilikuwa 2017, pale 2018 ndo nikaanza kuwa serious sana na mambo ya Mungu pia. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nakisikia ndani, unajua eh. Sasa siwezi kukiongea. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna mahala nataka kufika, lakini yani maneno yangu ya Kiswahili hayaendi. Kwa hiyo ndo chanzo cha mimi kujifunza kinanda, na nimefanyia mazoezi tutorial nyingi, tutorial, lakini sipati utoshelevu. Unajua eh? Kwa unafanya mazoezi, unafanyia mazoezi giant step, unafanyia mazoezi sijui modes of scale, lakini sipati utoshelevu. Unajua eh? Kwa sababu yani kile kitu ambacho nakisikia ndani kilikuwa hakijafungwa kwenye zile theory tu za mziki. Yes, kwa hiyo kwa sababu hiyo hata namna ambavyo mimi nimejifunza, rafiki zangu watakuwa wanajua nilikuwa nakaa na kinanda nyumbani pale, ka kinanda fulani kabovu kweli, nakaa nacho kinanda, naanza kutafuta ninachokisikia. Yani kama nasikia kodi inalia, naanza kutafuta note moja moja mpaka niipate. Kuna wakati naikosa au namsikia mtu anapiga, na ndio maana kusema ukweli mimi wapiga vinanda ambao wameniinspire sana ni wa hapa hapa Tanzania, kaka yangu Joel, Alfred, Jona. Kuna wakati unakisikia kwake, kwa hiyo yep, kwa ndo hivyo. Kwa hata baada ya kujua hivi, mimi sio ili nipige kwenye matamasha. Huwa ninatumia mziki, yani mziki mimi huwa unanibeba, unanisaidia kufika sehemu ambapo maneno yangu ya Kiswahili hayawezi kufika.
Asante sana ndugu mtazamaji, huyu ni mtu mwenye wito wa Mungu kabisa, ameitwa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo anaweza kuongea, ina express kila kitu. Turudi kwenye uimbaji. Wewe bado ni kijana mdogo kabisa, si ndio? Mdogo kabisa, hujaoa nini, si ndio? Safi sana. Ni nini kinakupa msukumo wa kufanya kazi ya Mungu kupitia uimbaji? Yaani ni kitu gani unahisi unaweza ukaongeza, kwa sababu unajua muziki wa uimbaji kuna watu wakubwa wameenda na nini hivyo, na kuna wengine walikuwepo. Ni nini unahisi unaweza ukaongeza kipya kulingana na wito wako?
Sasa hapo sijalielewa swali lako specifically, lakini labda nikijibu naweza nikajibu kwa namna mbili.
Namaanisha kwamba yani wito wako kwamba ni nini unahisi unaweza kukifanya kama kipya, au wito wako hasa kwenye muziki wa injili ni nini? Injili yako unataka iweje, ifike vipi?
Okay. Mimi kwanza ninaamini kwamba issue sio tu kutoa nyimbo na kutengeneza mziki mzuri. Yani the goal is not to just release songs and make good music, the goal is to reveal Jesus. Kwa hiyo center ya mziki wangu mimi ni kumdhihirisha Kristo. Yani nikifanya wimbo ambao hautamfunua Kristo kwenye maisha ya mtu kwa namna yoyote, then mimi naona sijafanya kitu, hata kama ule wimbo umeitwa mziki wa injili. Kwa sababu injili sio nyimbo tunazoimba tu.
Injili ni uweza. Paulo amedefine kwamba sionei haya injili kwa maana injili ni uweza. Uweza haujafungwa kwenye melody tu peke yake. Uweza wa Mungu haujafungwa kwenye mziki tu peke yake. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo mimi naamini kama nyimbo zangu, kama mziki wangu hauwezi kuponya maisha ya watu, hauwezi kumfunua Kristo kwenye maisha ya watu, watu wakinitazama mimi hawatamuona Kristo, sidhani kama unakuwa na maana. Kwa hiyo kila kitu ambacho ninakifanya mimi ni ili kuhakikisha kwamba kila kuitwapo leo nazidi kupiga hatua kwenye kumjua Mungu, ili kila siku nizidi kuendelea kumfunua Kristo kwenye maisha ya watu. Hiyo sio justification ya kutokufanya mazoezi ya okay, tunafanya mazoezi ili tufanye kile kitu katika ubora. Mtu mmoja ninayempenda sana alisema kwamba when every element of music is in place, God comes early. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ili kuwa perfect, ili kurahisisha utendaji wa Mungu kwenye ile eneo. Lakini mimi personally huwa ninajitahidi sana kwa namna zote, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kusikiliza mafundisho, kwa kutii, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuwaheshimu viongozi wangu, kwa namna zote, ili kuendelea kukaribia utimilifu wa Kristo, ili kila ninapofanya watu wakinitazama mimi wamuone Kristo.
Safi sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.